Tunaenda kumwangalia mchezaji mpya ambaye ametangazwa na Simba. Anaitwa Elie Mpanzu. Ukimwangalia hapa naona kuna jina lingine la Kibantu mbele yake, Kibisawala. Sasa ile Kibisawala hilo subiri atupie tupie ndio itakuwa inatumika. Ni mchezaji mwenye umri mdogo kiuhalisia, ana miaka 22 tu, na nilikuwa naangalia hapa tarehe ambayo amezaliwa ni tarehe 1 Januari 2002 ndo kazaliwa. Kwa hiyo ni Gen Z huyu kabisa kabisa kabisa.
Ah, huyu ni Gen Z.
Gen Z miaka 22.
Ndio.
Uraia ni kutoka Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, ndio, akiwa na urefu wa mita 1.65, lakini nafasi ambayo anacheza ni winga ya kulia.
Ndio. Sawa.
Lakini nilikuwa najaribu kumwangalia pia katika uchezaji wake kwenye baadhi ya clip, ni anacheza winga ya kulia ambaye ana cut ndani, lakini pia winga ya kushoto yuko vizuri, na ukiangalia mguu ambao anatumia, mguu wenye nguvu ni mguu wa kulia. Kwa katika lile eneo ambalo yuko Kibu D, Kibu D, eneo ambalo yupo Mutale, eneo ambalo yuko Barua, Chasambi, niwaambie rasmi kazi ni kwao, kazi imeenda.
Mutale, Chasambi.
Yes, na anatumia mguu wa kulia, lakini si kama mali ikiwa mguu wa kushoto ndo aweze kutandika, anatandika vizuri tu kama Kibu vile anavyofanya naye.
Lakini mguu wake itambulike anaotumia ni wa kulia, sio kama anapiga miguu yote.
Yes, wa kulia, lakini mguu mama, mguu wa kulia, lakini si kama ikiwa mali mguu wa kushoto ndo ni mguu wa kupandia kitandani.
Kwamba
No, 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 no. Anaweza katandika vizuri tu, lakini pia ni winga wa kisasa, sio winga kwenda kule kumaliza kibendera.
ndio winga wa generation hii ya sasa, sio mpeche mpeche.
Yes. Kabisa kabisa, so wakwenda kumaliza kibendera ya mwage maji, hizo kazi za kina Kijiri na kina Zimbwe na kina na wengine, lakini yeye ni mtu ambaye ana cut in na anaingia kulink up na wengine, na kama mali inakaa vizuri anatandika vizuri tu. Na nimejaribu kuangalia huko alikotoka imekuwaje. Simba wamehangaika sana kutafuta saini yake, japo ilibidi iwe dirisha kubwa la majira ya kiangazi. Akawa ameenda kufanya majaribio Ulaya huko na baadaye amerejea tena. Kwa nini Simba wametumia nguvu kubwa kumtafuta huyu mtu na kumsajili? Msimu uliopita wa 23-24 akiwa na AS Vita, katika timu yake. Unajua wenzetu kule Kongo sio kama sisi, ligi yetu sisi inakuwa tu ni ligi ya timu zozote. Kule wana makundi mawili kama vile ambavyo wanafanya Ubelgiji. Wana makundi mawili. Kundi la kwanza lina timu 10, kundi la pili pia linakuwa na timu 10. Sawa? Wao katika kundi lao walimaliza katika nafasi 4 za juu, na mkimaliza nafasi 4 za juu mnaingia katika michezo ya playoff ambayo ndio inakuja hadi bingwa kupatikana.
Ndio. Naam, swadakta.
Nikawa na yes, namwangalia jinsi gani ambavyo ameperform kwenye timu yake msimu uliopita. Wao walifanikiwa kumaliza katika nafasi 4 za juu na wakaenda kucheza playoff, na jumla ya magoli ambayo yamefungwa katika timu ya AS Vita msimu uliopita ni magoli 36. Na katika magoli 36 mgawanyo wake uko kama hivi. Katika mzunguko ule wa makundi wa kwanza kabla ya playoff walifunga magoli 23 AS Vita, lakini katika mzunguko wa playoff sasa katika championship wenyewe naita wamefunga magoli 13, jumla magoli 36, lakini huyu mwamba kachangia zaidi ya asilimia 50 ya magoli hayo 36.
Ndio.
Kwa maana amefunga magoli 10 na kuasisti 10. Unaweza ukaona ni mtu wa aina gani katika magoli 36 ana mchango wa goli 20. Ni mtu ambaye amekuwa na mchango mkubwa sana AS Vita, na ndio maana nguvu kubwa imetumika kuweza kumtoa katika eneo hilo. Assist 10, magoli 10, tunaongelea mchango wa goli 20.
Ndio.
Kwa hiyo unaweza ukaona ni winga huyo, sio striker, ni winga. Kwa hiyo ni mtu ambaye anakuja akiwa na umri sahihi, anaenda kwenye timu sahihi ambayo sera yao msimu huu ya usajili, huu msimu mpya, ilikuwa wao wanasajili vijana na umri ilikuwa wastani chini ya miaka 28. Na unaweza kuona Simba sasa hivi watu wengi wenye age kubwa walishawaondoa, wamepata damu changa na wana wachezaji wengi ambao ni vijana wanaweza kupambana. Unaona kina Mutale, unaona kina Ateba na wengine wameingia wakiwa damu zina. Kwa hiyo huyu pia anakuja kuongeza kitu kwa namba ambazo amezitengeneza huko. Kama ataendelea hivi, manake Simba imepata mtu ambaye anaweza Kuja kufanya makubwa ndani ya hiyo, lakini mwisho wa siku hizi ni ligi mbili tofauti, timu ni mpya, namba zinaweza zikawa zinambeba vizuri sana na uchezaji wake ukiangalia anacheza vile ambavyo Simba unaona anavyocheza, na hata wale ambao wanaenda kushindana nao kwenye namba anaweza pia akachukua namba mbele yao kwa jinsi ulivyomuona. Kama Mutale ataendelea hivi anavyocheza, inawezekana Mpanzu akaingia na kuchukua nafasi yake.
Yaani kama Mutale ataendelea hivi
ataendelea hivi anavyocheza, kwa sababu huyu Mutale amekuwa machachari sana kuliko kuleta hatari, lakini kwa upande wa
ndio. Naam, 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 naam. Na kwenye laini hapa wakati tunazungumza tunaye kocha Raul Shungu.
ndio
Na
Habari za asubuhi kocha Raul Shungu.
salama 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 kabisa.
Unazungumza moja kwa moja na mimi kocha mchezaji Maulid Baraka wa Kitenge kutoka Wasafi FM hapa Tanzania.
Najua wana Maulidi, naona namba yako hapo, jina yako naona nasoma jina yako hapa.
Ndiyo bwana, huku nzuri. Na habari ya huku ni kwamba Simba wamemtangaza Mpanzu jana kwamba mchezaji wao mpya. Sasa huyu Mpanzu anatokea huko Kongo. Nitaka kujua kutoka kwako wewe kama mwalimu wa mpira, huyu unamwelezaje Mpanzu?
Mchezaji mzuri, mchezaji mzuri kabisa, ana uwezo wa kufunga mabao mengi sana. Ni mchezaji mzuri na nafikiri kama Simba imefanya kitu ya maana, mpata mchezaji mzuri atawasaidia sana.
Kwa hiyo Simba wamelamba dume.
Wamelamba dume.
Na uwezo wake unaweza ukauelezaje wewe mwenyewe uwezo wake uwanjani?
Uwezo ni mkubwa, anaweza akacheza kama winga, anaweza akacheza kama namba 10. Ana uwezo sana. Unamsimudharau, unamwangalia mnaona mdogo vile, lakini mambo anafanya uwanjani ni makubwa sana. Ni pengo kubwa katikati ya Vita. Ameondoka Vita, lakini aliacha pengo kubwa sana.
Aha. Sawa sawa. Kwa hiyo unamtabiria makubwa akiwa Simba.
Ndio, makubwa sana.
Sawa sawa. Na wewe Raul, sasa hivi vipi shughuli za mpira unaendeleaje?
Tunaendelea na Vita, nafikiri itakuwa msimu wa mwisho. Tunaendelea na Vita na nafikiri itakuwa msimu wa mwisho hapa.
Ndio.
Nikizia kwangu Tanzania.
Huo ni ukimaliza tu msimu huu unakuja Tanzania.
Kimaliza Nakuja Tanzania lakini kufanya kazi ya mwisho Tanzania.
Na huku Tanzania hujajua timu gani?
Bado timu Tanzania ziko nyingi yenye tutazungumza nao, wale nitawasaidia.
Na Vita inashiriki klabu bingwa ya Afrika?
Hapana, walikuwa na mwalimu mmoja kutoka Morocco ameondoka, alafu wakanikabidhi mimi timu, hawashiriki. Tuliondolewa mashindano ya ilikuwa ya klabu bingwa, tumeondolewa.
Ameondolewa. Basi sawa, kocha Raul Shungu, tunakushukuru sana bwana.
Haya,
Asante sana, tuko pamoja.
tuko pamoja.
Asante sana sana. Haya, Raul Shungu mwenyewe kocha huyu kaweka muhuri wa moto kwamba bwana Simba wamelamba dume.
Kaweka muhuri wa moto hapo. Wa moto imelamba dume.
Kwa hiyo bwana mwana Simba popote pale ulipo, jipige kifua sasa hivi ukijua kwamba tayari mna mtu wa uhakika.
Yeah, na kwa upande wa Simba wenyewe wanasema kwamba ni mchezaji ambaye ana kiwango kikubwa na matarajio pia kutoka kwake yatakuwa ni makubwa. Tumefanya mazungumzo na Ahmed Ally, meneja habari na mawasiliano wa Simba, na anatujalia yale yaliyomo humo.
Hatuwezi kuanza kujibu, hatuwezi kufanya kazi mbili, tushinde alafu tuutetee ushindi wetu. Sisi kazi yetu ni hizi, ni kushinda na kuchukua tuzo.
Ya kwanza tungependa kuthibitisha rasmi ya
Sasa kuanza kuzungumzia ushindi wetu.
Hebu kwanza tumsikilizie, maana alikuwa ana taarifa mbili. Ya kwanza ni hii ya Mpanzu kwanza.
Kwanza tungependa kuthibitisha rasmi ya kwamba tumefanikiwa kuinasa saini ya mchezaji Elie Mpanzu baada ya kumfukuzia kwa muda mrefu, hatimaye tumefanikiwa kumnasa mchezaji huyu kutoka Kongo. Haikuwa rahisi, ilikuwa ni vita ya muda mrefu. Tulivutiwa na Mpanzu na tukaanza harakati za kumsajili tangu mwezi wa Sita, kipindi cha dirisha kubwa la usajili, lakini vita ikawa kubwa ya hapa na pale, sitaki nataka, kwa sababu ni mchezaji mzuri. Hatimaye tukafanikiwa kuinasa saini yake na kusaini mkataba wa miaka 2 kuitumikia Simba Sports Club. Sisi kama Simba tunajivunia pakubwa kumpata mchezaji huyo, kwa sababu ni mchezaji mwenye kariba kubwa, ni mchezaji mwenye kiwango kikubwa, na ni mchezaji ambaye anakuja kukamilisha falsafa ya Simba yenye mapinduzi ya kuleta vijana wadogo wenye uwezo mkubwa. Ukiangalia umri wake ni miaka 22, manake ni kwamba anakuja kuungana na vijana wenzie wenye miaka 21, 22, 23 kwa ajili ya kuisaidia Simba Sports Club kupata mafanikio ambayo tunayohitaji.
Kwa stori ambavyo umetupatia, namna ambavyo mmekuwa mkimfukuzia muda mrefu, manake Fadlu hakuhusika. Huu ni ushauri wa nani kumpata Mpanzu?
Mwalimu Fadlu Davids aliingia makubaliano na Simba Sports Club kabla ya msimu haujamalizika, tayari akawa ameshaingia kwenye rada zetu, akawa tayari ameshaingia kwenye mifumo yetu, lakini hatukuweza kumtangaza kwa sababu bado alikuwa na mkataba na klabu yake ya Raja Casablanca. Kwa hiyo wakati huo tunasubiri kumtambulisha rasmi, tukawa tunafanya naye kazi ya usajili. Bwana, kuna mchezaji fulani unasemaje? Kuna huyu unasemaje? Na Fadlu Davids anafahamu wachezaji wote wakubwa wa Afrika, uwezo wao, ubora wao na kila kitu chao. Kwa hiyo kwa Elie Mpanzu alifahamu dili hili kabla hata hajatangazwa kuja Simba Sports Club, na yeye akasisitiza kwamba kwa aina ya soka ninalotaka kucheza Mpanzu ni mtu sahihi. Kwa hiyo tukamfukuzia, lakini bahati mbaya tukamkosa kwa wakati huo.